Naamini mpaka mechi ya ASEC na Simba hapa tunatoa sare ya bao 1-1. Mashabiki 85% walisusa. Walikuja mashabiki wachache sana. Kwa nini walisusa? Mwenendo mbaya wa klabu yetu. Lakini kadri siku inavyozidi kwenda, tunavyozidi kucheza mechi na mechi, inaonyesha kwamba Simba imebadilika na kuna kitu unahitaji. Ndio maana nakwambia naiona Simba ikiwa kama Cote d'Ivoire kwenye AFCON. Kwa hiyo kama tunakufa pale, kama tunadondoka pale mpaka tunainua makwapa. Ina maana vipi?
Mpaka mnafika.
Yaani namaanisha kwamba mpaka fainali na ikiwezekana mwaka huu mnyama anachukua kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa mwenendo huu mimi nikwambie tu, tulivyoanza na tunavyoendelea, leo mashabiki wameitika. Afu yani tumeambiwa kwamba tumeingia robo finali kwa kishindo cha bao 6. Sisi tunamtaka yote kwenye nusu finali. Mimi nikiwa kama mshabiki wa Simba, timu pekee ambayo sijaishuhudia ikicheza na klabu yangu kwa haraka haraka ni Mamelodi Sundowns, Masanda.
Ni michezo kadhaa tu toka afike kocha Abdelhak Benchikha sasa hivi na yeye akiwemo miongoni mwa makocha ambao wameivusha Simba kufikia hatua ya robo fainali, pengine ikafikia malengo yake ya nusu fainali. Una lipi la kumwambia mwalimu Benchikha?
Sina shaka juu ya hilo, sioni cha ajabu kwake. Ukizungumzia Abdelhak Benchikha, ni kocha pekee, ni kocha mkubwa katika ngazi ya vilabu katika bara hili la Afrika. Ndio maana katika kinyang'anyiro cha kocha bora katika ngazi ya vilabu aliingia yeye Abdelhak Benchikha akiwa na kocha wa Morocco. Kwa hiyo nikwambie Simba sisi tuna bonge moja la kocha. Na ndio maana nasemaje, usije ukastaajabu kuiona Simba ikitwaa kombe la klabu bingwa Afrika, usistaajabu kuiona Simba inafanya makubwa kwenye hatua ya nusu fainali, kwa sababu tuna kikosi mahiri, tuna kocha mkubwa, na pia wana Simba pia tuna morali na shauku ya kuona klabu yetu inatoa kombe la klabu bingwa Afrika.
Alopita kapita, tayari matokeo yameshasimama. Wewe umefuzu hatua ya robo fainali, lakini pia ndugu yako kutokea nyumbani Young Africa naye siku ya jana amedhihirisha kumaliza mchezo wake wa sita akiwa tayari ameshafuzu hatua ya robo fainali. Inaleta tafsiri gani ya kisoka, nchi moja timu mbili katika michuano mikubwa zaidi barani Afrika?
Kwanza nipande niwapongeze hata kwa kidogo. Kwa sababu gani? Mpaka tunasema ligi ya Tanzania imeshika nafasi ya 5 kwa ubora katika ligi za Afrika. Kwamba kwa nini tumeshika nafasi hiyo? Kwa makubwa ambayo mnyama anayafanya, kwamba kufika katika hatua ya robo kila mwaka na yani kuonyesha makubwa. Wao wenyewe wamejifunza vitu kutoka kwetu, japokuwa waseme. Leo wameingia quarter final, wanamaliza maneno. Na ndio maana mimi jana nilistaajabu sana. Ndani ya miaka karibia sijui mia ngapi huko, hawajawahi kuingia hii hatua.
Miaka mingapi?
Mia ngapi sijui mia ngapi.
100 imefika
Kwa sababu kuingia hatua ya makundi tumeambiwa miaka 25 tangu engineer yuko nasari. Sasa hiyo robo finali si miaka 100. Umri sijui wa nani, Mshindo Msolla sijui wa nani. Sasa eti wameingia tu robo finali, eti wanataka wao waongoze kundi, wanataka wao wachukue kombe. Hii dunia ni ya kwao. Ndio maana jana kule ikawapalia ile mechi. Wameandaa mpaka maskrini eti wao wanakwenda kuongoza kundi. Hii dunia ya kwako babu.
dhidi ya Al Ahly.
Mimi niwaambie kwanza, kama walikuwa na target ya makundi wakaingia, ikawatokea bahati kundi lao bovu wakafika hatua. Sisi hatujawahi kuingia robo finali kwa pointi 8. Tumeingia katika hiyo miaka 4 na mwaka mmoja tumeingia katika hatua ya shirikisho. Hatujawahi kwenda kwa pointi 8. Pointi 8 maana yake kundi bovu. Sisi tumeongoza group, tumeingia kwa pointi 9. Ina maana wao wanakwenda kwa pointi 8 kundi lao bovu. Ndio maana nawaambia kitu kimoja kwamba sisi waliamini eti sisi hatuendi kwa sababu Jwaneng alitufungaga sisi msimu uliopita. Wao wakampokea, wakamkaribisha Kigamboni huko, wakamuelekeza njia zote za kuja kutukabili sisi leo.
Kumbe alipokelewa hapa.
Na ndio maana yule kocha wao wamempokea, ndio maana kocha wao leo aliongea shit sana. Lakini sisi tukawaambia kwamba sisi tushaiandaa kwamba hii mechi ni mechi ya kisasa, ni mechi ya kisasa. Ndio maana tukawaonyesha tumewapiga bao 6.
Mimi ndiye mfalme wa mashabiki wa soka na Simba Afrika.
Wewe umeenjoy football?
Hakuna ambaye hajaenjoy football. Nadhani inawezekana mimi ndio nimeenjoy football la leo kuliko mtu yeyote aliyekuwa uwanjani. Kwanza ni furaha ya kipekee yake kuona kwa mara ya kwanza tunaingia robo finali ambayo itatupeleka mpaka finali ya kwenda kulileta kombe la mataifa ya Afrika kwa ngazi ya vilabu katika ardhi ya kwetu Tanzania.
Nani amekufurahisha kwa siku ya leo?
Nimefurahishwa na performance zote, lakini mara zote wanasema katikati ya wengi kuna kuwaga yule bora. Kwa kweli ubora wa mtu aliyejiclassify mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, kwa kweli apewe heshima yake.
Bwana, rudi hapo.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, amejiclassify katika dunia yake, amejitengenezea dunia yake katika soka sio tu la Tanzania, katika soka la Afrika.
Miaka yote amefananishwa, Chama hajawahi kufanana na yeyote. Hakuna atawahi kutokea duplicate ya Chama, hakuna atawahi tokea mwenye atafanana na Chama. Angalau wanaweza wakajaribu kumkaribia, lakini hawezi kufanana, asifananishwe na mchezaji wala kiumbe chochote katika ardhi ya Tanzania. Takribani miaka ni inaenda 6 sasa, Clatous Chota Chama amedhihirisha, ameonyesha ubora wake katika soka, sio tu Tanzania, soka la Afrika.
Mwamba wa Lusaka.
Mwamba wa Lusaka.